Kukaa vijiweni kujadilia watu, kweli mi siwezi kusema watumishi wa Mungu, hiyo kwangu ni ngumu. Tena namuomba Mungu aniondolee moyo mgumu, nipo bize na neno lake, tena nalihubiri, nafuata maagizo yake, natangaza Injili, vijiweni kuponda watu sipo, vibarazani umbea sipo, muda huo sina, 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 nipo bize na Yesu.
Ehe. Wewe. Ehe. Hatari jamani huyu. Mama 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 mama. Upo? Eh? Hapo? Haupo? Sina. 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 Asanteni sana. Bana, wako ndani ya mjengo hapa, wanaitwa Power Singers, ladies and gentlemen. Karibuni sana ise.
Amina, tushakaribia.
Asante, asante.
Ya, hongereni, mmechangamka, mko fit kweli kweli yani.
Amen, amen.
Vichwa vyenu vinafanana. Ni mapacha?
Hapana.
Vichwa vinafanana hapo minyoo sawa. Hatari kweli kweli. Wote ndevu sio nyingi.
Amen. Amen.
Yaani, wewe ndio huna kabisa.
Kidogo mimi sina.
Ah, okay. Bana sawa, kwa majina kila mmoja.
Amen. Mimi kwa majina naitwa Athanas Christian Tairo.
Athanas Christian Tairo.
Christian Tairo.
Ehe, bro.
Nami kwa majina naitwa Emmanuel Mark Masawe.
Wow, karibu sana Masawe. Asante sana.
Asante, asante.
Ilikuwaje mpaka mkaungana pamoja na kuweza kujiita ama kuitwa Power Singers?
Niweze kuelezea kwa sababu mwaka 2018 ndo mwaka ambao mimi niliokoka, nikamkuta Emmanuel kanisani.
Mm. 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 Mm.
Nilipomkuta Emmanuel kanisani, kwa kuwa mimi nilikuwa mtaifa, nilikuwa naimba nyimbo zangu za Bongo Flava huko, nilikuwa na rap rap.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuokoka sasa, Emmanuel ndo alikuwa mtumishi mahali pale kanisani, ndo alinipokea, akanifundisha neno la Mungu, akanishauri, akanipokea kama kijana.
Oh yes. Mhm. Mm. Oh yes. Ndio. Wey.
Kwa hiyo kwa upande mwingine naweza kusema Emmanuel alikuwa kama babangu wa kiroho, maana njoo vijana tuko kwa Yesu.
Safi sana. Oh wow.
Kwa hiyo ndo alinitia hata moyo wa mimi wa kuendelea na wokovu.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kukutana na Emmanuel naye akaniambia kwamba naimba.
Nimeipenda hiyo. Ehe.
Nikamwambia sasa mimi naimba lakini naimba staili ya kurapu. Sasa Yesu nitamwimbiaje kwa staili ya kurapu? Kwa hiyo kwa kuwa kanisani tulikuwa vijana mashemasi, vijana ambao tunategemewa kanisani, tukawa tunaimba praise and worship.
Hapo sasa. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kubadilika ndo mpaka tukaamua kuungana.
Mm.
Na mwanzo hapo tulikuwa tunaimba nyimbo binafsi binafsi.
Okay.
Emmanuel anaimba kwake ananishirikisha, mimi naimba kwangu namshirikisha.
Mm.
Lakini baadaye tukasema na Mungu, Mungu akatuambia kwamba tukiungana ndio itakuwa vizuri. Kwa hiyo tukaungana tukapata hii nguvu, ndio mpaka leo tumeweza kufanya hii nyimbo wa muda huo sina na huo sina na baada mma.
Mm. Okay, sawa. Na hili jina sasa likajaje sasa Power Singers?
Kwa hili jina wakati sasa tumeungana, tukasema na Mungu, tukaomba, Mungu akatufunulia, tukapewa hiyo direction ya kwamba tujiite Power Singers.
Eh. Mm. Mhm. Okay.
Yes.
Direction ilikuwaje? Nani alitoa jina?
Yani Emmanuel.
Power.
Tulipewa ufunuo na Mungu kwamba kundi letu tuliite Power Singers wimbo.
Ah. Yaani mlipewa kwa pamoja ufunuo.
Yes.
Yes, yes.
Yaani kila mtu akasikia kichwani kabisa power. Manake
Maana tu umoja lazima Mungu naye akatupa umoja wa Power Singers.
Power Singers. Okay, mna imani kwamba mtaendelea huko miaka na miaka na miaka?
Imani hiyo tunayo.
Tuna imani hiyo.
Maana mengine makundi yanaanzaga hivi hapo, Omega haipo, iko Alpha tu. Na imani.
Tuna imani hiyo.
Na imani Mungu atatutia nguvu.
Kati yenu kuna mtu kaingia kwenye maisha ya ndoa?
Mimi tayari Ndio.
Upo kwenye maisha ya ndoa. Wewe na mkeo. Kwanza mkeo analibariki hili Power Singers.
Yes, kabisa.
Okay, safi sana na support.
Kabisa. Sana.
Muda huo sina ndo wimbo wa kwanza ama mlishawahi kutengeneza wimbo mwingine?
Kwa nyuma huko tulikuwa tusha rekodi, maana 2018 ndo tulianza kuingia studio tukarekodi.
Mm. Oh yes. Oh yes.
Wakati tukiwa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo huko, maana sisi ni Wachaga.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tulivyokuwa tumerekodi nyimbo zetu, sasa tukaona kule media hamna, tutafanya nini?
Oh yeah. Uh-huh.
Tukaja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta mipenyo na nafasi za kuweza kuonyesha hichi ambacho tuko nacho.
Uh-huh. Oh yes. Mhm. Okay.
Emmanuel ndo aliwasiliana na Madam Martha, alichukua namba yake YouTube, akaongea naye.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tukakaribishwa kanisani kwake, tukafika pale.
Mm.
Yeah, na tukapokelewa na Madam Martha pale.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulimpata Madam Martha mtandaoni.
Yeah.
Emmanuel, wewe ndo unaongea sasa.
Ndio.
Ukampatia mtandaoni.
Yeah.
Vipi siku ile ile ulivyomtafuta alikujibu ama ilikuchukua muda sana kuweza kumfikia?
Mimi nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na namba ya Madam Martha na mimi nikaichukua nikasema kwamba siku nikienda Dar nitamtafuta.
Oh yes. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikiwa mkoani nikaichukua nikaisave tu kwenye simu.
Mm.
Nilipofika Dar nikakaa Dar kama wiki mbili tatu hivi.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa ni muda fulani hivi wa mchana mchana, nikasema ngoja nichukue simu nimpigie.
Okay. Ndio. Eh.
Na kweli madam alipokea simu, akaniambia majina yako, nikajitambulisha, umetoka wapi, nikamwambia bwana mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mhm. Mm. Ndio.
Akaniambia basi karibu kanisani.
Ndio.
Karibu kanisani, tutakupa nafasi ya kuimba.
Okay. Mm.
Na nikafika kanisani, akatupokea vizuri mtumishi wa Mungu, tukaongea yale tulioongea, na mpaka sasa tumefika kwamba akafanya naye collab hii nyimbo ya muda huo sina.
Mhm. Mm. Ndio. Oh yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni safari ndefu sana kukutana naye.
Okay, lakini mtu poa.
Ni mtu poa sana yani.
Sana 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 sana.
Okay. Kama watu mlikuwa mfahamu Madam Martha kwenye wimbo, sikia kipande chake.
Mtu huyo ataitwa Barikiwa siku zote. Acha kupoteza muda kwa mambo yasiyo na maana, bali okoa muda, fanya yenye maana.
Kwa mkampa uhuru wa kuandika verse yake ama mlimwandikia?
Na tulimpa uhuru kabisa, kuwa uhuru kabisa.
Aliandika mwenyewe.
Okay, okay, sawa. Na wimbo nani kauandika wimbo mzima muda huo sina, yani idea imetoka wapi?
Naweza nikaelezea kidogo.
Okay.
Hii nyimbo ya muda huo sina tulipata idea tukiwa studio.
Oh yes. Okay.
Maana kipindi tukiwa Moshi tunaimba, kusema kweli studio ilituharibu sana, maana hata kazi tulikuwa tufanyi.
Hey.
Tukiamka asubuhi tunawaza tu kwenda studio.
Okay.
Hatuna kazi yoyote ya kwenda kufanya.
Ndio ndio.
Tunaenda tunakuta producer kwanza alikesha usiku anafanya mixing ya nyimbo nyingine, lakini tulivyokuwa tukifika pale anatuambia kwanza leo niko busy na kuna wanakuwa wanakuja kurekodi, tulikuwa tunakasirika.
Oh yes. Du.
Yaani natamani tu nikae pale studio. Kwa hiyo siku tulivyokuwa pale studio, kuna producer mmoja anaitwa Gerard, ila kwa jina la producer anaitwa YT.
Hatari. Oh yes. Uh-huh. Oh yeah.
Sasa tulivyokuwa naye pale studio akaa, kuna alikuwa anafanya mixing za beat za waimbaji wengine huko.
Mm.
Kuna kitu nilimwambia ila sikumbuki.
Oh yes.
Akaniambia muda huo sina. Nikamwambia unasemaje?
Uh-huh.
Muda huu si
Akasema nipo busy na Yesu.
Hatari sana.
Nikamwambia mbona idea muda huo sina, nipo busy na Yesu. Kwa hiyo bahati nzuri alikuwa na beat yake ya Sebene ambayo alikuwa ameifanya.
Ni noma. Uh-huh.
Tukaingiza chorus, nikachukua ile beat usiku tukaandika, kesho yake tukakutana na Emmanuel tukafanya nyimbo kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo tulitoka Rombo ile 2020 tukiwa tusharekodi hii nyimbo, lakini tulikuwa tujitambulisha popote.
Wow. Mm.
Kwa hiyo tulipoenda kuimba kwa Martha, walivyoiona wakaipenda, ndo wakaamua kuongea na sisi, tukaomba watu support na kama hivyo wakatusupport.
Mm. Na vipi kuhusiana na issue sasa ya video, official video?
yeah, official video ni sisi tuligharamika kwa upande fulani, na pia director aliyefanya kazi ya official ya kufanya video ni Hassan Mbangwa.
Okay. Okay.
Hassan Mbangwa, na yote hayo ni kwa ajili ya Madam Martha, kwa
Amen.
Mm.
ajili ya connection yake, kwa sababu anajulikana na watu, akatuconnection na watu akamwambia kwamba watumishi wa Mungu, hichi kitu ni kizuri,
Amen. Amen.
Mm.
lazima tufanye kitu kizuri ili watu wakipokee kwa ukubwa.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tukasema kwa sababu kitu ni kizuri, inabidi na sisi tukabidi tugaramike.
Amen.
Mhm.
Kwa hiyo tukafanya video nzuri kama sasa hivi iko pale YouTube na inazidi kukimbiza sana.
Mm. Sawa. E bana, kwanza hongereni sana, ni kitu kizuri
Asante, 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 asante.
Tunashukuru.
na mmeshaanza kualikwa maeneo tofauti tofauti bado.
Bado, bado, bado.
Kwa hiyo milango iko wazi kabisa kwa mialiko.
Milango iko wazi kwa mialiko.
Iko wazi.
Okay, na tunawapataje?
YouTube hapo tunapatikana kwa Power Singers.
Mm.
Pia tunapatikana Instagram The Power Singers. Pia tunapatikana Facebook page The Power Singers.
Oh yes. Okay.
Pia naweza nikataja namba ya simu ambapo pia tunapatikana WhatsApp ni 0653 05 09 26, 06 53 05 09 26.
Sawa. Aha. Mhm. Ndio. Mm. Irudie. Mhm. Mhm. Mm. Wow.
Amen.
Ebana, naomba tuwatafute hapo vizuri sana Power Singers. Mimi nimefurahi kwanza kuwepo hapa ndani na jamii na taifa liweze kuwatambua.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Mitandao ya kijamii sasa mnatumia jina gani?
YouTube tunatumia Power Singers, Instagram pale tunatumia The Power Singers, Facebook page The Power Singers.
Tunawapataje? Okay. Oh yes. Okay.
Yes.
Na mna neno gani kwa mashabiki mnataka muweze kuambia kabla mjatoka humu ndani?
Tunawaambia tunaomba support zenu, mtu support vijana wenu wa Kitanzania, mtushike mkono pale YouTube muweze kusubscribe, mshare na link yetu, pia muweze kuomba hata nyimbo yetu ichezwe katika maredio ili kusudi huduma yetu izidi kusonga mbele, maana tuna vitu vizuri vya kufanya.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Oh yes. Mm.
Kwa hiyo tunahitaji support yao, wakitusapoti nasi tutazidi kufanya mengi zaidi.
Okay. Emmanuel, neno.
Naam, na pia mimi ningependa sana kuwashukuru wale wote wanaotufuatilia mida hii, wanaotusikiliza mida hii.
Mm. Oh yes.
Karibuni sana pale YouTube mtusapoti. Na pia ningependa kumshukuru sana mtumishi wa Mungu pamoja na mume wake pale walipo sana wanapotusikiliza sasa hivi.
Mhm. Mm. Ndio, ndio.
Sio mwingine ni Madam Martha.
Oh yes.
Amekuwa baraka sana kwetu na Mungu azidi kukubariki na Mungu azidi kukuinua. Kwa hiyo karibuni sana, tupo tayari kwa mialiko.
Oh yes.
Tupo tayari kwa mialiko ya nje pia mialiko ya ndani.
Mhm.
Karibuni sana, tunawashukuru na pia tunawapenda.
Mungu wa mbinguni awabariki na awalinde sana.
Amen.
Amen. Bana, mimi nimefurahi sana kuwepo na nyinyi na tutaendelea kuwakaribisha, tutaendelea kuzungumza mambo mengi zaidi.
Amen. Amen.
Of course show imekuwa poa na tumewafahamu Power Singers.
Yes.
Power Singers.
Hebu mimi ninazima kila kitu. Hebu vurugeni kidogo hali ya hewa wakati mnatoka. Imbeni hii muda huo sina, yani nikiwa nimezima kila kitu. Freestyle.
Amen. Muda huo sina, muda huo sina, muda huo sina, niko bize na Yesu.
I'm busy.
Muda huo sina, muda huo sina, muda huo sina, niko bize na Yesu.
Hey. Twende. Hey. Hatari sana. Haya jamani, twende YouTube. YouTube kumependeza, bonge moja la video. Power Singers featuring Madam Martha. Muda huo sina. Mimi mwenyewe Magupa.
Tuko busy na Yesu.
Mimi mwenyewe Magupa. Huo muda sina.
Amina.
Amen, amen.